Tumekutana wanayanga hapa na kilichotukutanisha ni sherehe za ubingwa. Yaani sisi tumetoka makao makuu, tumebeba makombe, tumekuja nayo mbele ya wanachama, tumekuja kufurahi pamoja. Na bahati mbaya nimeona na timu nyingine nazo zinaanza kutembea tembea. Mimi niwaambie hapa, na kamera za Azam TV ziko hapa. Ukiwa unatembea mikoani na hauna makombe, wewe ni panyarodi kama panyarodi wengine. Yaani wewe ni mzururaji kama wazururaji wengine tu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, unaweza ukakazia hiyo kauli kidogo.
Naomba nirudie hapa. Kama kuna timu yoyote na yenyewe inatembea mikoani kutembelea wanachama na inatembea haina hivi vitu, haina makombe, hiyo timu haina tofauti na panyarodi.
Wanageita, sema panya road. Sema panya road.
Sasa mnakwenda kuzungumza nini mkikutana? Yaani hamna makombe, mnaenda kujadiliana nini? Ndio maana nikasema hao nao ni panyarodi kama panyarodi wengine tu. Sisi Yanga tunacho cha kukutana na wanachama wetu tukazungumza nao. La msingi ambalo rais wetu Engineer Hersi amelisisitiza zaidi ya mara mbili, hakuna mchezaji bora mliyemuona msimu huu ataondoka ndani ya kikosi chetu kwenda timu yoyote. Hayupo. Hayupo mchezaji yoyote katika mliowaona na nyewe mkasema huyu anajua mpira ataondoka msimu huu. Narudia hapo. Kwa maelekezo ya rais wetu ambaye wawakilishi wetu ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu walikwenda kupiga kura na kumweka madarakani, amesema hakuna mchezaji yoyote bora ambaye mmemshuhudia kwenye kikosi chetu msimu huu akaondoka kwa sababu yoyote ile. Maana yake hawa wachezaji wote bora watasalia ndani ya timu yetu.